Maji Kenya ingali inakumbana na tishio la ugaidi. Wanamgambo wa Al-Shabaab wamekuwa wakitekeleza mashambulizi hapa na pale, hasa kwa kutumia vilipuzi vya kuzikwa ardhini, yani IED. Serikali imeweka jitihada kuzuia mashambulizi makubwa, ila mtego huu hasa ni kuhusika kwa vijana wenyeji katika shughuli za kigaidi. Je, kipi huwavutia vijana kujiunga na makundi ya kigaidi, na serikali inapewa changamoto kukabiliana na mitandao inayowasajili vijana katika makundi hayo ya kihalifu? Leila Mohamed anaarifu.
Ni picha za mabaki ya magari ya vikosi vya usalama yaliyoharibiwa baada ya kukanyaga kilipuzi. Ni matukio yanayoripotiwa mara kwa mara tangu mwanzo wa mwaka huu. Matukio haya yamewahofisha sio tu wakazi wa maeneo ambako yanafanyika, bali pia viongozi wakisema kuna haja ya hatua kuchukuliwa haraka kudhibiti hali.
The citizen feels if these people are able to attack our security officers, what about us who are not trained to take care of ourselves? What about me and you who do not have any arms, who do not move around in armored vehicles and the rest? So we feel that we are more vulnerable.
Ili kunawiri, ugaidi hulishwa na umaskini, jamii hutiwa hisia kwamba wametelekezwa na serikali, dhuluma za kihistoria kama vile umiliki wa ardhi hususan pwani ya Kenya, kugawanya watu kwa misingi ya kikabila au kidini, pamoja na wenye uwezo na mamlaka kutoa hongo ili kunufaika katika biashara ya ulaghai na magendo. Ndizo sababu wataalamu wanasema hushawishi vijana kushika silaha kupigana.
We should not let down our guard at any one time. The other thing that we need to address, Leila, corruption. And let me tell you, everybody knows that we are corrupt. And that includes our security agencies, that they can be corrupted.
Makundi ya ugaidi yamebadili mbinu za kuwavutia wanaotekeleza uhalifu huo kwa kugeukia mitandao ya kijamii.
So it's a constant battle because the terrorists put out propaganda videos, almost on a daily basis. And we need to do the same, actually, almost on a daily basis, put out better propaganda, if you like, or better ideas, which will ultimately defeat this threat.
Daktari Usama Hassan ambaye ni mtafiti wa masuala ya uhalifu na ugaidi katika taasisi ya Tony Blair Institute for Global Change anahisi kwamba kuna haja ya mataifa kusisitizia vijana uadilifu.
And it's gone to new levels with the internet, etc. That's why there's still such a threat of terror. And unless we defeat the ideology, I've been working in this field for a long time, and now Western governments, my own boss, Sir Tony Blair, and others, they all agree, Western leaders, that we cannot defeat this problem through military means alone. Military action is part of the solution, but it must be done carefully in a targeted way to not make the problem worse.
Hamasisho kuhusu ugaidi na athari zake kwa jamii ni njia mojawapo serikali inaweza kufanikisha mapambano na uovu huo. Leila Mohamed, NTV.